Watu wakiwa Luos hawezi ongelea Raila Amolo Odinga. Nimekusikiza ukisema watu wakiwa Rift Valley hawezi ongelea William Samoei Ruto. Nimekusikiza ukisema watu wakiwa Ukambani hawezi ongelea Kalonzo Musyoka. Nataka kuambia Mheshimiwa Speaker, don't compare yourself with those leaders. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hii mwaka juzi vile amefanya handshake na William Samoei Ruto. Ukienda Nyanza, the total projects zenye zimeenda Nyanza ni 15 billion Kenya shillings. Sasa wewe usianze kutuletea story ati oh, sisi tuwezi ongea na wewe, ati watu hawezi kuongelea. We will continue telling you the truth and we will continue criticizing you and telling you where you are going wrong. Lakini you made a statement jana kwa matanga, ukasema kura ikifika watu wengine watahama hii Kenya waende Uganda. I want to tell Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, don't use threats, don't use violence, we will not buy. Hatutakubali wewe kuanza kuthreaten watu hapa Bungoma. Mimi nataka kuambia kuwa we will make sure that zile kura zenye zinakuja a by election ya Chwele Kabuchai, na sisi wote wana Kabuchai tutafanya hiyo kura kwa amani, kuhakikisha kuwa watu wanapiga kura vile wanatakana wapige kura. Mimi nataka kuuliza watu wa Bungoma kuwa nyinyi mlinipatia nafasi nikakuwa gavana. Nikakuwa gavana miaka 5 from 2017 mpaka 2022. Hii wakati nikiwa ofisini, I'm sure nilifanya makosa mengi, but at the same time pia nilifanya kazi. I was very committed kwa kazi yenu. Nilifanyia watu wa Bungoma chenye naweza fanya. Sometimes hata nikikuja hiyo Friday nikiingia town, I can see vile Duo Road imefungua hii Bungoma. But that is why, na hii inatoka kwa roho yangu, kuwa kama watu wa Bungoma wanataka maendeleo hii Bungoma, Ford Kenya and the Wetangula family must go. Kama mnataka maendeleo hii Bungoma, because I worked with this guy. Nimeona vile nimekuwa county, nimeona vile MCAs wa Ford Kenya wana behave. Sasa hizi nimetoka county 3 years, nyinyi wenyewe mnaweza jitambulia hakuna kitu inaendelea katika county ya Bungoma. So nataka kuuliza watu wa Bungoma that come 2027, tafadhali, kama tunataka maendeleo hii Bungoma, Ford Kenya must go. Na sasa nimeona juzi tena madharau yenye speaker ako nayo, anatuletea ndugu yake asimame ugavana hapa Bungoma. We are saying clearly that sisi kama wana Bungoma, maneno ya monarchy, maneno ya kingdom, maneno ya project ya Ford Kenya hatutaki hapa Bungoma. Nataka kuremind Mheshimiwa Speaker that 2007 Daniel Moi tried the same thing in Baringo. Akaleta watoto wake watatu and the people of Baringo rejected all of them. I can tell you that come 2027, people of Bungoma are going to reject the Wetangula family. This is not a monarchy.